Mzaramo wa Simba tunapiga naye mawili matatu kuelekea mchezo wa Wydad Casablanca. Mchezo utakuwa aina gani?
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa wa kuvutia kwa sababu katika mechi ambazo zile tafu na mechi ambazo zinafuatiliwa nchi nzima, huu mchezo ni mmoja wapo. Unajua Wydad ni mabingwa, walikuwa mabingwa watetezi, kwa hiyo wanakuja kucheza na Simba ambayo Simba inafanya mapinduzi mara kwa mara kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mechi hii tumeisubiri kwa hamu na wana Simba tumefarijika sana kupata timu kama hii ya kucheza nayo, kwa sababu watu wengine huwezi kucheza nayo, na ili ucheze nayo lazima uwe unafanya vizuri, kwa sababu tunakwenda kwenye yale mashindano ya Super League na sie tukiwepo na wao wakiwepo, basi na hakika hiki kitakuwa ni kipimo tosha cha kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri kwenye mashindano ya Super Cup, kwa Super League. Kwa hiyo ina maana kabisa leo tunakuja kupoteza ule uteja wetu wa Simba kuishia robo finali. Kwa hiyo Simba tunahitaji nusu finali. Ndio maana unaona leo watu wengi wa kutoka mikoani wamekuja. Yuko rafiki yangu Francis Big Boss, yuko zake Canada leo, na yeye ametuma wafuasi wake waliokuwa Dar es Salaam kwa sababu yeye ni Mtanzania waje. Ameniambia Mzaramo utaungana na wafuasi wangu wao ili kuja. Lakini nikiangalia Jonsia huyu hapa wa Nyakanazi, nayo katoka kwake Nyakanazi huko kaja kuhakikisha Mwarabu tunamnyoa ndevu zake. Kwa hiyo ina maana Simba ni kubwa, ina mashabiki mbalimbali, dua zao kabisa zinaweza kuleta ushindi kwa Simba. Umeona kuna Shehan Hussein Al-Sagafu yuko mji mmoja Dubai huko Sharjah, lakini Jabu Hamisi Engineer saizi ninavyokuambia yuko kwenye boti anakuja hapa na kundi lake lote la Zanzibar, wanakuja hapa kuhakikisha Simba. Uwanja msiuone umepoa, uwanja watu saizi wako kwenye sikukuu, wanasubiria pilau tu. Wakishakula pilau basi hapa sasa ndo wanapokunywa maji, wakati wanaangalia burudani, Chama anafanya nini, lakini Sakho anafanya nini. Na sisi Simba tulikuwa tunataka kucheza mechi kubwa kama hii kwa ajili ya maneno ya watu. Maneno yamekuwa mengi kwa wachambuzi, yamekuwa mengi kwa watani zetu. Unajua Simba unapocheza na timu labda, unajua tulianza kucheza na Oroya tukaambiwa sio saizi yetu, anatutoa wale Oroya sijui mikubwa mikubwa, Oroya wanajua mpira, wakacheza kule na Raja wakawaambia unaona Raja alikuwa afe, sema wao magoli ya kizembe tu mawili ndo hayo. Kwa hiyo Simba hawezi kutoka. Lakini mwisho wa siku Viper tuloenda kucheza naye tukampiga kibirubiru, wao wakaanza wakasema dhaifu, lakini kabla ya hapo hawakusema dhaifu. Tukamsubiria Oroya wakasema hawa hawaendi, wanayokwenda Oroya, na baadhi ya watu waliweka na dau. Oroya akaja hapa akachezea saba kama yani kachezea saba kama anachezea Ruvu Shooting vile. Yani huu ndo ukubwa wa Simba. Kwa hiyo sisi huku chini hatupataki. Lakini akaja mmeona mtani, na sisi tukasema mtani sasa hivi haruki kwa sababu amevimba sana. Tunakuja kumpiga hapa. Kweli tukampiga mbili pale, ndo kosa kosa ya magoli matatu umeyaona, lakini ilikuwa siku ile mtani afe tano na angekufa tano Messi dhani kaza hizi wasingepiga na mikwaju. Kwa hiyo ina maana yale yote yalikuwa mazoezi, lakini tumewaonyesha kwamba Simba sisi ni wakubwa. Kwa hiyo wachambuzi sasa hivi watuongelee mazuri kwa yale tulioyafanya. Simba ni kubwa kuliko. Kwa hiyo haya ndo mashindano yetu sisi. Tunaenda kupambana hapa ili kuweka ufalme wetu wa wanasimba, na tutaandika historia mpya pindi tukamtoa bingwa mtetezi wa klabu bingwa Wydad Casablanca. Uwezo huo tunao na nia hiyo tunayo, na kama atatoka huyu basi mimi na hakika Simba itacheza nusu finali, kwa sababu hapa tulipofika sisi huwezi kukaa ukamkuta kibonde. Wewe utamkuta kibonde wapi? Timu zote zipo kali, Raja mkali, lakini Wydad mkali, lakini ukiwaangalia nao wengine ni wakali. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba namtaka huyu. Sisi ndio maana tukawa tunasema yoyote atakayokuja sawa. Kwa hiyo tuje tupambane hapa, tuhakikishe kwenda, na kama tutafungwa, kama itatokea kufungwa bahati mbaya au tukatokea kutolewa, tunaweza hapa kuwafunga lazima. Hapa kuwafunga lazima, kwa mapambano tulionayo lazima tutamfunga. Labda inaweza ikawa ndo bahati mbaya imetokea aggregate tofauti tukatolewa, basi tunajua wapi pa kufanyia maboresho. Viongozi wamekaa sasa hivi, unamuona Moa anafuatilia kila siku timu, lakini unamuona Salimu Try Again anajua wapi tulipokwama, na viongozi wenzake Murtaza Mangungu na wengine. Basi nahakikisha mwakani tutawakilisha vyema kabisa, vyema kabisa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huu wito huu wa wanasimba, tunatakiwa turudishe imani kwa timu yetu. Timu yetu bora, ndio maana leo hii inacheza kwenye nafasi hii. Kwa hiyo ina maana na hakika kabisa leo ushindi tutaupata, Mungu akitujalia tutapata ushindi mnono, afu kule tutaenda kusakafia tu kumaliza mechi na kurudi hapa. Na nahakikishia wanasimba hatujawahi kufanya yale mambo ya kupokea wachezaji wetu.
Airport ni kwa siku nyingi sana hatujayafanya. Unakumbuka mara ya mwisho goli la Emmanuel Yoku tukajazana, lakini kuna mengine waliojaza pale ikasababishwa kujengwa kwa Mkapa baada ya nani hayati Benjamin Mkapa kuona, akauliza hawa wamekuja kunipokea mimi, Simba hiyo, ndo akasema hapana, inabidi niwajengee uwanja, ndo ukaitwa huo. Ndo maana tukisema Lupaso tunajivunia uwanja wetu. Huu uwanja umesababishwa na sisi kujenga. Kwa hiyo tuna hakika tukienda kumtoa Wydad siku ambayo timu inarudi hapa nyumbani, mimi na hakika ule uwanja wa ndege kuanzia Tazara mpaka Banana patakuwa hapafai, magari yote yazuiwe, tutaenda kuwapokea mashujaa yetu kwa kishindo. Kwa hiyo nasema tu wachezaji naamini wako vizuri na nia wanayo. Juzi mazoezi yalikuwa mazuri, tulivyocheza na watani wetu tumewaonyesha kwamba kuna mbingu na ardhi. Unajua Kinege anaishia hapa mawingu hapa katikati katikati, lakini mwewe unamuona yuko mbali. Kwa hiyo ina maana ndege ya Urusi huwezi kuifananisha na ndege ya kawaida fast jet, haiwezi kufika kule inayopita ndege ya Urusi. Kwa hiyo ina maana sisi na wao tuko tofauti. Ndio maana leo na mashindano tunayocheza wao wako, sisi tunasema tu hawa Wydad ndio wanakuja hapa, basi tuna hakika kitakachowafika hapa hakuna wa kuwaombea.
Mzaramo, kwa mara ya kwanza klabu ya Simba inashinda goli 2 swafi dhidi ya Mtani, alafu inakwenda kucheza katika mchezo mkubwa dhidi ya Wydad Casablanca. Pengine unaweza kutuambia advantage ile, na nyinyi mnasema ni kama mazoezi, mmepasha vizuri 100%. Kitu gani kinakwenda kuwaongezea maridadi katika siku ya leo?
Tumeongeza confidence katika mechi kubwa, mechi ambayo unacheza ya dabi, dabi hata mtu akiwa wa mwisho, yani awe wa kushuka daraja chini, lakini ni dabi, hiyo mechi inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa kubwa, mechi ya kisasi, mechi ya mapambano. Kwa hiyo tulicheza hapa tukaona kama ile ninayosemaga usungu msungile mdodo, mkulumiago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako ndo inakuwa ukimchungulia mnaweza mkapigana, lakini mtoto ukimchungulia na yeye akikuangalia anakwambia sawa asante. Ndio tulichomfanyia yule. Ilikuwa tumpige tano, lakini Mungu alikuwa yuko upande wake. Naamini na kunyunyiza nyunyiza yale mambo yao na nini, ndio maana umeona tumekosa, kwa sababu siamini Baleke ndani ya box pale ndani ya 18 yuko kwenye sita, nyuma ya sita kidogo, ye na kipa anakosa goli mbili, sio mchezo. Kibu Dennis alikuwa anaweka ufalme wake pale. Umeona? Naamini kabisa watu wana Yanga walikaa wakamwangalia Baleke, huyu Baleke hatutaki, kwa sababu angewafunga Baleke ingekuwa historia kubwa. Lakini sasa nikashangaa wamekubali kufungwa na Kibu. Midaka mishale, kumbe mikuki haiwezi bwana. Ulipigwa mkuki mmoja mzuri sana, ukamuona nani wale Djigui Diarra ana manuka manuka tu chini. Ina maana ule mkuki umepigwa anauona unakuja, lakini kudaka ulage. Kumbe wakisema mdaka mishale, ile mishale ya kawaida. Kwa hiyo sie sasa hivi Simba tunapiga mikuki. Kwa hiyo mikuki haiwezi. Kwa hiyo tunaangalia, lakini pia wakananiu Inonga alikuwa anawasubiria hawa ni wafunge kweli kama kawaida yake, akaingia kambani. Umeona, akaenda kuwapiga manati kuanzia kocha wao mpaka wachezaji wao. Kwa hiyo hii ndio burudani ya Simba. Inonga yuko vizuri, lakini Onyango waliokuwa wanambeza, Onyango anafanya vitu vikubwa, lakini ukikaa ukimwangalia Shomari Kapombe, ukimwangalia Mohamed Hussein, umewaona siku zile walivyotakata, lakini tunapoelekea ni kutakata zaidi. Lakini nimeona kabisa mpaka nikasikia tetesi kocha wa timu ya taifa anasema yule alopiga ule mkuki alikuwa wapi? Yani aamini yule alikuwa wapi yule kweli, kwa nini hakuitwa?
Kwa nini hakuitwa?
Kocha akubali, anaona kwamba wanaoitwa mbona nyunyu wale, huyu mtu kwa nini haitwi? Ina maana anaona kama wamemfanyia ubadhirifu, kwa sababu alikuwa anahitaji watu kama wale. Mtu anaweza kupiga mashuti makali ambayo kipa hata awe anauona kuudaka hawezi, na akijaribu kuudaka anaweza kuingia na unyavuni au mikono ikachanika, maana zile gloves zinaweza zikachanika na vidole vikachanika, mwisho akaenda kushonwa akakaa nje benchi mwezi mzima. Kwa hiyo ina maana tunasema tu Simba ndo hii, na wana Simba tunajaa leo, tunahakikisha kwamba timu yetu tunahitaji kucheza nusu fainali. Hii robo sio maneno kwetu, kwa sababu robo tunacheza miaka hii yote tunacheza robo. Kwa hiyo Simba tunahitaji kucheza nusu fainali. Lakini pia naamini kabisa rais wa heshima nimeona amekuja. Kwa hiyo nina hakika kabisa ataona, na pia msimu utakaokuja lazima tutaongeza nguvu ili tuwe tofauti na wengine wote. Yani ina maana akija kama hapa Raja Wydad awe ana wasiwasi sana, umeona. Lakini tunawaambia tu leo Bila wasiwasi, ushindi lazima tupate, kwa sababu Mnyakyusa akasema kunuko kukaja kuisan miena kubuja kitali, si hapa nyumbani, wakija na nguo wataondoka bila nguo. Kwa hiyo hii kauli naamini leo Wydad wataikuta na tutapata matokeo mazuri manono kabisa ambayo tutaenda kule kumalizia mechi ili tucheze nusu fainali.
Mzaramo.